Tumaini Television inayopatikana katika chaneli 470 katika kisimbuzi cha Azam TV imefanya warsha ya siku tatu kwa wakurugenzi wa habari na waandishi kutoka majimbo makuu Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Warsha hiyo yenye lengo la kuhamasisha utunzaji wa mazingira iliyodhaminiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Italia imefanyika katika ukumbi wa Libena uliopo katika kituo cha vijana Msimbazi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mkurugenzi wa Tumaini Television, Padri Joseph Masenge, alieleza kwa kina kilichowasukuma kuandaa warsha hiyo ya siku tatu.
Tuko hapa Msimbazi, majimbo makuu yote ya Tanzania 7, wawakilishi, mkurugenzi pamoja na waandishi wa habari wawili, pamoja na vijana 10 wa Tumaini ambao tumefadhiliwa na Baraza Katoliki la Maaskofu Italia, na wanatusaidia katika kuboresha miundombinu ya TV Tumaini, na pia wanatusaidia katika kuifanya TV Tumaini iwe ni mhamasishaji kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, hasa kupanda miti. Ambako tunafuata wito wa Baba Mtakatifu anayetualika tutunze mazingira katika waraka wake Laudato Si. Hapa tumewaita wakurugenzi hawa pamoja na waandishi ili kutoka majimbo yote Tanzania, hasa majimbo makuu. Kwanza hao wametusaidia kuimarisha studio zetu, mini studios kutoka hayo majimbo makuu, na kwa namna hiyo wanatusaidia pia kuwafanya hawa kwenye majimbo makuu waandishi pamoja na wakurugenzi wawe ni wawakilishi wetu kwa kutangaza na kuhamasisha kutunza mazingira, hasa kupanda miti. Na kwa namna pekee Tumaini Media tunafanya programu hii kutunza mazingira ili yatusaidie, yani tuyatunze mazingira na mazingira yenyewe yatutunze sisi. Kwa hiyo ninawaalika wanajamii wote, hasa Wakatoliki wote na watu wote wenye mapenzi mema, tukitambua umuhimu wa kutunza mazingira, hasa kuondoa hewa ya ukaa. Mnajua mazingira sasa hivi tunaambiwa climate imechange, kuna matatizo mengi, joto linaongezeka ajabu ajabu, mvua hazinyeshi, watu wanaugua magonjwa ya ajabu, kansa na magonjwa mengine. Lakini haya yote ni kwa sababu tumeharibu mazingira yetu. Sasa tukiweza kuyatunza haya mazingira na kuyarudisha katika hali yake, tutakwepa mambo mengi sana. Hali ya hewa itakuwa nzuri, magonjwa mbalimbali yanayotusumbua hayatakuwepo tena kwa sababu ya hali ya hewa. Kina mama wengine wanateseka kwa sababu ya zile kuni wanazotumia. Kuna hata miti mingine haifai au haistahili ukavuta ule moshi wake, ni hatari, ni sumu. Sasa wengine hatujui, kwa hiyo tunatumia tu, tunapikia, tunafanyaje mkaa. Lakini tukiweza kweli kubadilisha, tukapanda miti ambayo inastahimili au ni rafiki kwa mazingira, itatusaidia. Kuna miti ambayo ni rafiki kwa mazingira na ni rafiki ambayo hata ukitumia katika kama kuni inaweza ikawa haina madhara makubwa. Lakini sasa kwa bahati mbaya hatujui. Ndio maana tumeshirikiana na wadau mbalimbali, hata wadau wa misitu watatufundisha namna ya kuweza kupanda miti ambayo ni rafiki kwa mazingira na miti ambayo inaweza kutusaidia kwa namna mbalimbali, mingine ya matunda, mingine ya kivuli, mingine ya mbao. Kwa hiyo namna hiyo itakuwa inatusaidia kujikwamua hata kiuchumi. Kwa hiyo tuna tegemeo letu katika semina hii ni kwamba hawa ambao tumewafundisha kutoka majimbo makuu waende wakaeneze elimu hii na wao wenyewe waweze kuitumia, na pia kwa namna ya pekee tutaamini kwamba watakuwa ni wawakilishi wetu wema wa Tumaini Television. Kwa hiyo ninapenda kuwaalika wote na niwaalike watu wote tushirikiane, tufanye jitihada ya kutunza mazingira yetu.
Mgeni rasmi katika mafunzo hayo ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padre Liston Loko, ambaye katika hotuba yake alisisitiza umuhimu wa weledi kwa waandishi wa habari za kanisa katika kutimiza majukumu yao.
Tuko hapa leo pamoja na wakurugenzi na waandishi wa habari kutoka majimbo makuu Katoliki Tanzania, ambao kwa kushirikiana pamoja na kurugenzi ya mawasiliano Jimbo Kuu Dar es Salaam, hususani televisheni ya Tumaini pamoja na Tumaini Media kwa ujumla, Wameandaa semina kwa ajili ya wakurugenzi na waandishi wa habari kutoka majimbo kuu ya Tanzania, majimbo Katoliki, kwa ajili ya kujifunza na kuona umuhimu wa utunzaji wa mazingira, tukitambua kwamba wao kama waandishi wa habari wana jukumu kubwa la kuhamasisha utunzaji wa mazingira, na hasa kwa kutumia vyombo vyao vya habari, yaani televisheni, radio pamoja na magazeti yetu. Na hivi mimi niwatakie nyote mkutano mwema na kwa namna ya pekee sana majifunzo mema, ambapo baada ya kumaliza ninyi tunaamini kabisa habari hii ambayo mtaipata ninyi, semina hii mtakayoipata ninyi itawasaidia pia kuwafikia wengine huko majimboni, ili utunzaji wa mazingira, na hasa tukitambua kwamba leo mazingira yanaharibika sana kwa shughuli za kibinadamu, lipewe kipaumbele kama kauli mbiu ya Baba Mtakatifu Francisco katika hati yake ile ya Laudato Si. Mimi nawatakia basi nyote mkutano mwema na mafanikio mema katika semina yenu. Asanteni sana.
Washiriki kutoka majimbo makuu ya Dodoma, Songea, Mwanza, Mbeya, Arusha, Tabora na jimbo kuu la Dar es Salaam wengi walionekana kufurahishwa na mafunzo hayo, ambapo walisema yafuatayo.
Ndugu Paul Augustino Bega ni padri Mkapuchini, ni mkurugenzi wa mawasiliano Jimbo Kuu la Mbeya. Nafurahi sana kushiriki mafunzo haya, hasa kufahamu juu ya habari, namna ya kuwasilisha, namna ya kukusanya hizo taarifa na ziwe na chanzo ambacho ni halisi. Kuna mambo mengi ambayo nimejifunza ndani yake, hasa namna ya kushirikiana pamoja na wadau mbalimbali, hasa pia ikiwa ni maeneo ya maparokiani, kusanya habari kutoka sehemu mbalimbali zile ambazo ni habari halisi. Lakini pia kuna kuhusu networking, kwamba kujisajili pia kwenye mashirika iwe na maeneo mengine ambayo yatasaidia pia kukusanya taarifa ambazo ni halisi. Lakini pia kujitahidi kutegemeza vyombo vyetu hivi vya habari, hasa pia kushirikiana pamoja na mapadri, pamoja na walei na maaskofu, sababu vyombo vyetu hivi vya Tumaini Media havina vyanzo nje ya hapo. Kwa hiyo waamini na watu mbalimbali basi tunawasihi waweze kujitoa kusaidia katika kuendeleza habari kupitia chombo chetu cha kanisa.
Kwa majina naitwa Ruzo Wila, ni mwakilishi Tumaini Media nikiwa nawakilisha Jimbo Kuu la Songea. Basi katika mafunzo tuliyopata hii leo katika semina hii iliyoandaliwa na Tumaini Media, tunashukuru tumepata kujifunza vitu mbalimbali, kutujengea uwezo kama waandishi, namna gani unaweza kupata habari sehemu tofauti tofauti, namna gani unaweza kuziwasilisha, lakini pia namna gani unaweza kujijengea uwezo mwenyewe kupata kipato, lakini pia kuiwezesha media yako namna gani inaweza kukua kiuchumi na kukua kiutandawazi zaidi.
Naitwa Pasco Tuliano, ni mwakilishi wa Tumaini Media kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Mafunzo haya na semina kiujumla, leo ni siku ya kwanza, lakini imeenda vizuri kwa mambo ambayo tumeyapata, ikiwa ni siku ya kwanza. Kubwa zaidi ni kwamba ni namna ambavyo sisi kama waandishi wa habari tunaweza kuwekeza zaidi katika uandaaji wa maudhui ambayo kwanza yanalenga zaidi jamii, lakini maudhui ambayo yanatija, yanaweza kuleta manufaa kuanzia katika chombo chenyewe kwa maana ya Tumaini Media, kwangu mimi kama mwandishi, lakini pia kwa jamii pia ambayo inanizunguka.
Tumaini Television inamilikiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na inapatikana nchi nzima kupitia kisimbuzi cha Azam Channel 470. Tumsifu Yesu Kristo.